Kupiga story. What's good, my brother?
LB live cousin, si ndio?
Yeah, Nelly B Live, aka Kazi. What's good, bro?
Nyama kabisa.
Fresh?
Fresh kama kawaida.
Uzito huu hapa.
Uzito ni mwingi, nyama ni mwingi kama kawaida.
Yeah, man. Yeah. Leo kuna nini babu?
Leo Singeli, Singeli Kuganda.
Singeli. Napenda sana Singeli, sound ya Singeli. I love Singeli.
Wako wapi Singeli?
I love Singeli. Na lakini kitu gani kwamba nasema kwamba napenda Singeli, napenda vibe lake, napenda tempo yake ile ya Singeli. Sasa ilikuwa inatakiwa kama na sisi kama Tanzania tuongeze some varieties ama vionjo zaidi na utundu zaidi kwenye Singeli, alafu na watu watengeneze Singeli isikike live. Isikike live kama producers wapige isikike live, lakini na comments zingine ambazo naweza nikazungumza ni kwamba wasanii wa Singeli pia mara nyingi naona kwamba asilimia kubwa Singeli naona kwamba wengi ni hypers tu, ni hyper mens and hyper womens kwenye muziki wa Singeli. Tunakosa waimbaji, umenielewa eh? Mfano kama juzi kati Alikiba alionyesha kwenye kuimba kwenye Singeli kaimba haja hype. Harmonize amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanaimba kwenye Singeli hawaja hype wala kurap.
Anaandika sana mule.
Alafu kuna ule follow follow me sio nini nani Kinata MC, yeah, alifanya vision yake mnoma.
Kinata mzee ya. My baby don't na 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 di do na na di do da.
Baby don't let me go nani nani nana. Na ukitaka kuona kwamba kwenye Singeli kwa nini watu wanaziumiza ile mbaya, msikilize Ibra alichokifanya kwenye nani Wivu, eh?
Ngoma kali sana. Wivu. Ya wivu.
Yeah. Alafu msikilize Vanilla alichokifanya kwenye Mapenzi Hisia.
Mapenzi.
Yeah. And Afrika zile ngoma kama so types kama sio Singeli direct, right?
Ya, ukisikiza kama sio Singeli kabisa.
Yeah, ni kuna nani Mushizo, DJ Mushizo.
Ya DJ Mushizo.
Shout out my man, my brother DJ Mushizo, yeah, your baddest man. Umebadilisha sound kidogo ya Singeli kuiweka and like tunapata sound yetu fulani hivi, yani ni kama Singeli so Singeli hivi, ushanaelewa? Which is good and shout out kwao na wanaotia bidii.
Yule Dogo Pateni yule alikuja na melody fulani hivi, afu kuimba fulani.
Yeah. Ndo hicho kitu ambacho nimezungumza kwamba asilimia kubwa wasanii wa Singeli baadhi yao wanafanyia kimazoea, wana hype tu, umeelewa? Kuna Singeli tunatakiwa tuimbe, kama kuhype ama kuchana inabidi awekwe mtu ambaye anachana kwa sababu naweza nikasema kwamba muziki wa Singeli ni muziki wa hip hop wa kiuni, ni rap ya kiuni, ushanielewa?
Yeah. Sure.
Ni rap ya kiuni kama ambavyo ilivyokuwa kwenye upande wa muziki wa deep house, zuku, kwa upande wa South Africa, ambapo sasa ilivyokuja mapiano kuonekana mapiano ni muziki wa kiuni, ndio kwetu Tanzania ndio imekuwa hivyo, ushanielewa?
Okay, cool.
Kwa hiyo nafikiri kwamba tunatakiwa kuona namna gani Singeli kunatakiwa muziki wa Singeli uwekwe upate packaging nzuri, umeelewa? Ukutane na watu ambao wanaweza ka package muziki ule vizuri, production ikafanyika kali, umeelewa, heavy, lakini iwe kwenye mazingira fulani. Singeli nafananisha na muziki mmoja hivi wa Ulaya unaitwa, una tempo yake iko juu sana. Ndio maana hata wasanii wakienda Ulaya wa Singeli wanaamsha kwa sababu ni beat yake na vibe. Umeelewa?
I mean, rock.
No, not rock. Kuna muziki mmoja hivi, achana rock. Yani ni type ya rock lakini inakuwa inaitwa nini inaitwa, enda nimesahau, nitaikumbuka baadaye maybe tukisha nini nitakuja kuelezea hapa.
Kina high tempo sana.
Umeona? Kwa hiyo hata mimi watu wakienda Ulaya wakihype kwa sababu Singeli it's all about ni muziki wenye hype na una hype tu kwa sababu una vibe, umeelewa?
Na unapendwa sana. Wakiusikiliza nje wanaupenda pia.
Lakini sio tunahitaji kuboresha vizuri kama watu kwenye Singeli waandike sana. Ushanielewa? Mwandiko, peni ihusike sana, melodies, tuweke melodies, alafu tubadilishe beat tofauti kwa sababu Singeli na beat moja.
Chonga. Wanapita mule mule tu.
Una comment ndugu mwandishi?
Wanapita mule mule sana.
Singeli na beat
Moja.
ni watu tunasikia wanabadilisha tu style kuimba na kuweka maneno. Yaani ukisikia labda vitu vimeongeza ni kidogo sana. Umeelewa? Mimi kuna baadhi ya wasanii wa Singeli ambao nawakubali. J Combat naye namkubali sana.
Nakuja kitu tofauti sana.
Na ya ngoma zake hazina matusi. Na kuna jamaa mmoja hivi ana topic fulani hivi, ngoja nimwangalie hapa. Anapendaga sana kuweka nini Yani anaweza kaingiza mada bila matusi yani. Unajua baadhi ya wasanii wa singeli hata wakubwa wanaweka matusi. So kuna mshikaji mmoja hivi anaitwa nani? So anapenda kunini kufanyeje? Ana
Ana vitu vitu vyake.
Yeah. Ukiachana nini nimekwambia J Combat. J Combat huwezi kumsikia kitukana, anaweza kukaa kwenye nusu saa.
J Combat. Yeah. Una enjoy kusikiliza ngoma.
Oh, yeah, Una enjoy kumsikia. Umeona eh? Sasa naweza nikasema kwamba okay.
Huyo nani?
Kaje, anaitwa Kaje.
Yeah, Kaje, yeah.
Kaje. Ana matopiki yake fulani hivi, akianzisha topic hilo kudadeki anaenda nalo, umeelewa?
Kaje pia.
Sasa yule jamaa ni rapper singeli. Ushanielewa? Na watu tulioona sijui kwa sababu I love hip hop but no. Lakini ukiona hivyo, lakini sasa tunachohitaji kwenye singeli ni kwamba watu waweze kuwa na mwandiko mzuri, game, pen game yake iwe nzuri, melodies ziwepo, sio tu kwamba tunakuwa tunaipo Ndio hicho kitu mimi ambacho wanabishana na watu wa singeli, lakini production iwe heavy, ngoma tusie tunasikia nini, packaging, umeelewa?
Oh.
Producer sio tu mmoja, mshikaji wa beat, tena beat za mara nyingi wengine wanapigia kwenye version zile. Zile beat za tena loop tena loop ana loop ana loop ana loop, umeelewa?
Amemaliza.
So na shout out tu kwa producer DJ Mushizo, Kenny, yo Kenny unampata yule producer singeli noma kabisa, yeah, respect man.
Kenny nampata. Kidogo dogo.
Kwa hiyo hivyo, so lakini all in all singeli haiwezi kuwa ndo mdundo wa taifa. Over my dead body, hii nitaikataa mpaka dunia inavyoshuka.
Kwa nini?
Ngoja nitoe na miwani. Ni hivi, tuna aina nyingi sana za sound Tanzania. Tuna makabila 125 ndio tupate singeli. Singeli imetoka kwenye branch ya nini? Mnanda, si ndio? Sijui Mnanda na Mchiriku, si ndio?
Mnanda ya Mchiriku.
Kwa nini tusichukue Mnanda, Mchiriku, ngoma za Wasukuma zile gobogobo, tuje tuchukue ngoma za Wagogo hapa, tuchukue baadhi ya labda na wale nani na Wasafwa na Wachaga pia Wasafwa na unaonga padogo unaonga pakubwa.
Wachaga kule.
So na wale jamaa wale wanapigaga vile vya live vile vya Wamwiduka.
Yeah. Wanapiga yeah.
Wale Wamwiduka wanapigaga zile nani, umeona?
Nakupata.
Nani wale Wamwiduka wale wanaenda hadi kwenye maconcert makubwa Ulaya. Lakini muda mwingine unaweza kashangaa unakuta barabara ngapi nini nani kule wapi mnadani kule wanapiga, hawana habari.
Wanapiga zao. Yeah.
Usiwadharau wa jamaa wanapanda ndege, usione mtaani wanapiga ganji, nane nane unawakuta wanapiga ganji.
Wako vizuri.
Wapo vizuri. So tunataka sound, muziki wetu uwe live na utamaduni wetu uwepo. So nafikiri hii itaweza kusaidia na kupelekea muziki wetu tuko market. Umeelewa? Kuna kitu kingine. Kama zamani productions za producer, maproducer kama kina Mika Mwamba, wakina P-Funk Majani, wakina Master J walikuwa wana uwezo wa kuchop, kutengeneza sound like Bongo Flava inaweza kusikia kama kuna Arabic, inasikia kama kuna kingoma cha dini, kuna kingoma kama cha asili cha nini na nini. And why nowadays tunashindwa, kwa nini tulishindwa kuendelea kuwa na consistency hiyo? Eh? Why? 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 Alafu zimetumika fedha nyingi sana kusema kutengeneza mdundo wa taifa. And why? Na nilishawahi kuzungumza kwamba kuna milioni 500 zilitengwa kutengeneza mdundo wa taifa, and then tunakuja tunasema kwamba mdundo wa taifa ni nini? Singeli. No, sio kwamba nakataa, tunatakiwa tuboreshe.
Singeli.
Tuna hazina kubwa, maproducer, DJs, sisi music expertise, tusilete uvivu, tutengeneze aina yetu ya muziki.
Uvivu. Uvivu wa kufikiri.
Nimejiweka
Nyinyi sasa, nyinyi uvivu.
music executives sisi, unaelewa, maproducer, DJs, twende tukae kwenye lab, tutengeneze sound ya kwetu, very unique sound, tutapata brother.
Pigeni ngoma, marimba, sijui chakacha, sijui ni nini huko.
Sijui unanielewa? Umeelewa? Yeah, tunapata hizo sound, tunapata hizo sound brother. Come on man. So I agree and appreciate sound ya singeli, yani iwe ni aina tu yani ya culture ama muziki tu, umeelewa? Lakini tunatakiwa kutengeneza mdundo ambao tunatakiwa kama singeli.
Wa taifa.
Listen up. Shout out to my brother Mason Selector, man. Shout out to my brother Mason Selector, man. Hii ni appreciate.
Sema
Mason alitengeneza ile sound yake.
kuna saundi yake ile. Hapo sisikii kabisa sasa.
Sasa ile sasa umeona ile sound ile Mason ile sound ya Mason.
Haipo kabisa sasa hivi.
Nenda kasikize kama nini. Kuna sound alitengeneza. Kanyabo. Sasa zile sound za Mason sasa anafanya msanii gani?
Hamna.
Hamna mtu mwingine.
Kuna msanii anafanya kutoka Nigeria.
Nani?
Rema.
Hapana.
Sikiliza albamu yake ya Rema juzi. Sikiliza brother.
Naenda kusikiliza.
Kuna Bongo Flava unasikia mle, unasikia sound ya Mesen brother. Brother, mnasikiza mziki ama msikilizi?
Kama utani sasa.
Eh? Ndio naambia.
Mimi nasikiliza muziki sasa.
Yeah, so why not? Mesen alikuwa ameshamaliza kazi. Ilichokuwa inachotakiwa ni kuongeza, kuadjust na kutwist tu vitu kidogo. Right? You get?
Rudia kwa Mesen pale.
Mesen Selekta alikuwa amemaliza kazi. Kilichokuwa kinahitajika ni kutwist, tunakuadjust sasa ile tunachukua ile sound ile Mesen ile, tunachukua mchiriku huku mnanda, anyway kuna sound fulani za melody nini na nini, tuje kwa wagogo hapa tuchukue hapa, umeelewa? Tunataka vibe fulani hivi, energy sana kuna muziki, twende kule kwa Wasukuma kule, umeelewa?
Ya moto.
Tunachukua tena melody gani zingine? Kuna some melodies kidogo tunachukua kwa wale wasafu wale au vipi? Tunaenda kule kwa nani, kwa anako toka Konde Boy kule.
Kule Mtwara kule.
Blaza.
Wewe tuna vitu
Sasa blaza, tuache uvivu, tuache uvivu sisi.
nyinyi sasa.
Music expertise, hata wewe mtangazaji, hata wewe mtangazaji, DJs, producers, wasanii, tuingie tutengeneze. Man, tunaweza tukatoa hilo bomu hilo. Hii sound itatoka. Tunataka sound yenye nani? Tunatengenezea labda kwa sababu hata sound level zile alizopiga Mesen, tempo zake ni hizi kuna singeli huku huku.
Kuna goma moja, baby umeniweka kwenye roba. Manake
Blaza, alafu nasikia sound.
Meseni.
Alafu kumbuka yule ni producer wa hip hop.
Hatari.
Alafu alikuja alibadilisha sound, alibadilisha hivi.
Hatari.
Kuna sound fulani pia nani alijaribu kuitengeneza nayo, Makochari. Toto yukamiligato ting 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 ting. Unaona sound? Ile sound ilikuwa ni ubongo flavor mle ndani, sio sample. Nataka kusomeka nini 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 nini, hiyo ngoma Godzilla.
Yeah.
Umeona zile beat zile types? Alafu waanishe na ile beat za Mesen zile kule kule Makanyaboa sijui nini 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 nini. Baba mpati kitu. Alafu tukakusanya, alafu tukachukua na singeli, alafu mix hapo ndani.
Kwani kwenye ile timu ile kamati wewe ukwemo?
Sikupata shavu mwanangu, sikuwepo.
Kwa ile milioni 500 imepotea tu.
Sijasema kama imepotea.
Sasa unatuambiaje mtoto wa taifa ni Singeli?
Watu waliofanya kazi walienda. No, imefanyika, watu wamepata kivunge cha mtozi. Wamepata hizo bites, ma producer nao.
Hawajafanya.
Juzi nilisikia ma bites zile. Lakini bites ambazo nilizisikiliza zile kule kwa producer Etienne pale ni bites ambazo pia kuna FL Studio mimi wakati napiga nimeanza kupiga beats zile, hizo bites hizo kuna FL Studio unaweza kuzipata. Kwa hiyo kwamba ziliendaje hizo hela zifanyike zitumikaje?
Kwa hiyo
Usije ukataka niende nikaanza kumsaidia CIG. Utanileta matatizo.
Kumsaidia CAG.
Kwamba sasa wewe umesema hivi, hapana, watu wamefanya kazi, walizunguka, appreciate, lakini sisi tunaongezea mawazo mengine, michango mingine kwamba kuna sehemu ambapo itakiwa tufike.
Wow.
So speaking of that, niona jana Kandoro and Samia Love wanazungumza kuhusiana na Grammy. Singeli itatufikisha Grammy.
Sasa nitakuja kwenye Grammy na Singeli.
Unaona kusemaje? Grammy na Singeli.
Mimi najua Grammy tumekosa kwa sababu ya siasa.
Siasa kivipi?
Usiende mbali, tutazungumza.
Kwamba tumeshindwa siasa?
Inawezekana kilichokuwa kinaendelea pia kimefika huko.
No, sio siasa. Siasa ambayo imesababisha tumeshindwa sisi ni siasa ya muziki. Sio siasa hii. Ni siasa ya muziki kama nisikiza jana.
Siasa. Nitunzie episode nyingine. Hiyo nitakuwa watu wa Singeli.
Episode nyingine. Asingeli.
Watu wa Singeli asanteni sana, mmesikia.
Ila haiwezi kuwa mdundo wa taifa.